Lakini ndugu zangu wana Njombe, kwenye swala la usafi, hebu naomba kila mtu kwenye maeneo yake asimamie awe mlinzi. Usafi ni jambo la msingi. Unakuta watu wameweka taka hapo, hizo taka zingine ni sumu. Maji yale yanaweza katiririka kaenda mtoni. Kuna mtu mwingine maji hajaingiza ndani, anaweza katumia yale maji akapata madhara. Sasa kupitia hilo, naombeni wana Njombe wote tuwe walinzi kama alivyoongea mwenyekiti wetu wa halmashauri ndugu Erasto Mpeti. Hakikisha ukiona kuna mtu ametupa taka, umemwona, usimuonee haya kutoa ushirikishwaji kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna watendaji wetu wa kata, tumepata vijana ni wachapakazi, muda wote wako barabarani. Naomba tutengeneze ushirikiano mkubwa kuijenga Njombe yetu. Mkoa wetu wa Njombe kwa sasa ndio mkoa wa uwekezaji kitaifa. Wanakuja wageni mbalimbali kuwekeza hapa. Sisi tuwe tayari kutengeneza mkoa kuwa safi. Tuwe tayari kutengeneza mazingira bora ya kuwapokea wawekezaji. Kuna chuo nacho kimefika hapo. Tujipange kuhakikisha chuo tunakipokea kwa nguvu zote, kuhakikisha nyumba zetu tunaziboresha, na sisi kutafuta mazingira mengine ya kwenda kuishi pembeni kidogo ili tupate uchumi. Wana Njombe, kila nikiwaangalia hapa, kila mmoja ana sura ya uchumi. Sasa kama tunakuwa na sura za uchumi, hebu tutengeneze mji wetu. Hata ukija wanachuo 10,000 tuwapokee bila hofu yoyote, wasitoke nje ya kata yetu hii. Tupate uchumi wa kutosha ili kila mtu awe na mazingira bora na uchumi bora.